الراحمون الراحمون يرحمهم الرحمن, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, enyi wafuatiliaji wa channel ya Rahma, tunakuamkieni kwa maamkizi ya Rahma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, popote pale mlipokuwa, tukiwa na vipindi vyenu vya Arrahimuna Yarhamu Rahman, wenye huruma huhurumiwa. Na katika kipindi cha leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye anafanya tashrif na takrim, si mwingine bali ni Sheikh wetu Yusuf Al-Habsi. Assalamu alaikum Sheikh Yusuf,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
karibu sana Sheikh.
Nashukuru sana Sheikh wangu kwa kunikaribisha katika sehemu tukufu kama hii bwana.
Labda nitakupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu pamoja na baraka zake.
Amin. Sheikh Yusuf, tunapozungumzia rahma kwa Waislamu, na ndiyo mada husika tuliyokuwa tumeamua kuizungumzia katika usiku wa leo uliobarikiwa na Allah. Kwanza kabisa tunapozungumzia rahma, nini maana rahma Sheikh Yusuf?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli ala
Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtetezi wa viumbe. Swala la rehma ni swala kubwa sana.
Naam.
Tukilitafsiri rehma hii, maana yake ni upole, utulivu, kuwa mtu mwepesi,
Laini.
layin kwa Kiarabu kama wanavyosema. Lakini upole huu na wepesi huu na ulaini huu wakati gani? Fi taamul maa alkainat.
Allahu akbar.
Maana ya rahma inabidi ionekane pale unapofanya na vitu vilivyopo ndani ya nini?
Katika jamii.
Katika jamii, katika ardhi, ikiwa ni binadamu au wanyama.
Naam. Naam.
Hiyo ndo maana halisi ya kuwepo kitu ambacho kinaitwa upole.
Naam. Sasa sijui maana yake nini tunapozungumzia rahma, au vipi tunaweza kuiambatanisha rahma na Uislamu au dini ya Kiislamu.
Kwanza, jambo la kwanza ambalo inabidi tulifahamu kwamba unaweza ukaiondoa dini ukasema rahma.
Allahu akbar. Shukran. Jazakallah khair.
Yaani ili tuambatanishe dini pamoja na nini, unaweza ukaiondoa dini ukasema rahma.
Na rahma. Kama dini rahma na rahma dini.
Kila kitu kikawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wama ja'ala alaykum fi din min haraj,
Min haraj. Naam.
kwamba hatukukuwekeeni katika dini nini? Uzito.
Uzito.
Ina maana kwamba dini imekuja nyepesi, imekuja na wepesi, imekuja na huruma kwa vitu.
Nyepesi. Naam. Naam.
Kuna wakati ambapo unaweza ukasema vipi dini inakuwa na huruma hali ya kuwa kuna wakati watu wanakamata mapanga, kuna wakati kule ni wakati ambao tayari shida inabidi ionekane na hazmu, lakini kuna wakati ambapo rehma inakuwa ndo chanzo cha dini hii.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Pale ambapo tutasema mfano, unakuta wakati ni mgonjwa mtu hawezi kusali akiwa amesimama, anaambiwa sali ukiwa umefanya nini?
Naam.
Umekaa.
Umekaa, naam.
Au hawezi kukaa, basi sali ukiwa umefanya nini?
Umelala.
Umelala kwenye upande au upande fulani.
Ndio.
Au hawezi, yuko kwenye hali ambayo tena ni maututi, hawezi akaambiwa toa takbira tano na sala imefanya nini?
Naam. Umekubalika.
Imekamilika.
Naam.
Hiyo ni moja katika kuonyesha kwamba dini ina uhusiano mkubwa pamoja na nini?
Na rehma.
Na rehma.
Ndio.
Au pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru.
Kusuru min as-salah.
Mtu akiwa kwenye safari, akiwa wapi, akapunguziwa baada ya kusali rakaa 4, Mwenyezi Mungu akaona kwamba mtu huyu atataabika, simama nini na mtu kwenye safari, na safari ni kipande cha nini?
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Naam.
Cha adhabu.
Adhabu.
Kwa hiyo Mungu akamwekea nini?
Unafuu.
Dini kaja hapo kwenye nani? Kwenye rehma, ikaonekana kwamba kuna huko kwenye saumu, wakati mtu ambapo anaambiwa fafidyatun min siyami, au utalipa baadaye, au utafanya nini, au uko kwenye safari huwezi kufunga, unaambiwa Utazilipa baadaye.
Naam. Ndio. Naam.
We sasa hivi sio lazima ufanye nini?
Ndio, ndio. Ndio.
Ufunge.
Naam.
Huu ni uhusiano mkubwa wa pamoja na nini?
Na dini.
Na dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alivyotumwa, alitumwa akilijwa na huruma,
Allahumma salli. Naam.
bilhanifiyati samha, kwa dini ambayo ni nini? Nyepesi, na ambayo ndani yake ina nini?
Nyepesi.
Ina huruma
Inna hadha ad-din yusr
kabisa. Manake swala ambalo mtu anabidi aliweke katika kichwa chake ni pale ambapo kwamba anaposema yasiru wala tuasiru, wabashiru wala tunafiru, wawekeni watu wepesi, msiwawekeni nini?
wala tu'assiru. Naam. Wala tunaffiru. Naam. Ndio. Ugumu.
Ugumu, kwa sababu dini isije kawa ni ngumu, watu wakafanya nini?
Ndio. Wakakimbia, wakaikataa.
Wakaikimbia. Unaona?
Naam.
Na kisha mwabashirieni watu mambo mazuri, sio siku zote mtu mwatajie moto tu.
Ndio, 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 ndio. Allahu akbar.
Wanahitaji wapate huruma, walainike nyoyo zao, watamani watu mashauku ya kuweza kupata vitu ambavyo ni nini?
Vizuri.
Ni vizuri.
Naam.
Mwabashirie ili wapate mambo ya nini? Ya kheri. Huo ni uhusiano wa dini pamoja na nini?
Naam.
Na huruma.
Sasa tunapomzungumzia Bwana Mtume wa rehma sallallahu alaihi wasallam, aliweza kuionyesha aje rehma katika, ikawa ni moja katika sifa zake katika maisha yake yote.
Kwanza mimi siwezi kuzungumza sifa za Mtume isipokuwa niseme kama Sayyidata Aisha alivyokuwa anasema, alikuwa ni Qur'ani inatembea kwenye nini?
Allahu akbar. Katika ardhi.
Katika ardhi.
Allahu akbar.
Na pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukutuma ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwamba iwe ni rehma na upole kwa nani?
Lilalamin. Naam, naam. Kwa ulimwengu wote.
Kwa walimwengu wote.
Ndio.
Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hachagui, akizungumza na huyu, akicheka na huyu, akiwa mpole kwa huyu, akionyesha huruma kwa Waislamu na ambao sio Waislamu.
Ndio. Naam. Allahu akbar. Kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu. Nakumbuka Sheikh Yusuf, labda kama utaniunga mkono, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kutokwa na machozi kwa sababu ya janaza la Myahudi limepita mbele yake.
Nitakupa mfano mmoja.
Naam.
Alikwenda akiwa na Abdurrahman bin Auf,
Allahu akbar. Naam.
wakaingia ndani wakamkuta mwanae Ibrahim akiwa kwenye hali ya maumivu makali.
Allahu akbar.
Kwa hali ile ambayo alimkuta akihangaika na moyo, manake ilikuwa ni maradhi ambayo amepelekea Ibrahim kufanya nini?
Kufariki.
Kufariki. Akamkuta anahangaika na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoingia akaanza kutiririkwa na nini?
Machozi.
Na machozi. Abdurrahman ibn Auf akamwambia, wa anta ya Rasulullah, hata wewe unalia?
Subhanallah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innaha rahma,
Allahu akbar. Ni huruma, ni rahma.
hii ndo huruma ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani ya nini? Ndani ya moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ameiweka ndani ya moyo ya watu wote ambao wanahisi uzito na nini? Uzito wa binadamu kuwepo ndani ya dunia hii.
Mashaallah ta'ala. Naam.
Unaona bwana.
Ndio.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, walau kunta faddan ghalidhan qalbi
Faddu min hawlik.
fabima rahmatin min Allahi linta lahum.
Linta lahu.
Ile huruma ya Mwenyezi Mungu amekupa ndio watu hawa ukafanya nini?
Kuhurumia.
Ukawahurumia na ukawapata.
Ukawa laini kwao.
Walau kunta faddan, ungekuwa ni mtu ambaye ni mzito na maneno mazito au ngumu, unaona, ghalidha alqalb, ukawa na moyo ambao ni mgumu.
Mgumu. La ilaha illallah.
Maana Mwenyezi Mungu anasema fawailul lilqasiyati qulubuhum,
Qulubuhum min dhikrillah
asema ole wa wale, na wasema wailu wadi min nini,
fi jahannam.
ole wa wale watu ambao nyoyo zao ni nini?
Ngumu.
Ni ngumu. Anaweza akaona jambo ambalo linafanya watu wasisimke na wala siwe na hisia yoyote.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Unaona?
Ndio.
Basi ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, ingekuwa wewe una moyo mgumu mzito, unaona, lamfaddu min hawlik,
Angukimbia.
hawa watu wangekukimbia. Na ndio naona ulimwengu wa sasa hivi watu, kila mtu anapokuwa pale mgumu na akawa hisia za ubinadamu zimepotea, hawa watu ambao wametuletea munadhamat huquq al-insan au nini, hivi vitu vilikuja wao wamevikuta, sisi tayari tunavyo.
Zime. Naam.
Katika Uislamu.
katika Uislamu.
Naam.
Manake lengo la kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu ya kuonekana huruma.
Allahumma salli wa sallim. Naam.
Kwa hiyo hawa watu ambao wamekuja kwamba wanatutetea haki za binadamu, basi wajue kwamba sisi haki za binadamu zilikuwa tayari zimo ndani ya nini?
Sasa ni kitu gani ambacho kimewapelekea leo Waislamu kuona kwamba wengine au minadhamati kama hii inampa haki binadamu kuliko Uislamu wenyewe? Ufahamu au kosa liko wapi?
Ni kwa sababu kwamba ufahamu wa dini umeenda mrama, yani umeenda kombo kwa lugha nyingine.
Allahu akbar. Ndio.
Manake mtu anavyoifahamu dini sio kama ilivyoletwa kutoka kwa nani?
Kwa Allah
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sivyo kama alivyoifikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Au saa nyingine tunaweza tukasema kila mmoja amekuwa na ubinafsi wa kufahamu yeye vile anavyotaka.
Subhanallah ta'ala.
Manake wewe utakapofahamu vile, mimi sitaki nifahamu kama ulivyofahamu, au mimi nikifahamu vingine au kafahamu vingine, kila mmoja ashike njia yake.
Na yake.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi huruma inaonekana kwake.
Allahumma salli.
Kuna kisa kimoja, sahaba mtukufu anaitwa Julaibib.
Naam.
Huyu Julaibib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unajua ana yakhluqu ma yasha, anaumba tofauti atakachotaka na apendacho.
Naam. Atakacho apendacho. Naam.
Julaibib alikuwa ni sahaba mtiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakupewa sura ya kama ya kusema labda ya handsome, sura nzuri, unaona, na kisha hakujaliwa na mali.
Alayhi salatu wassalam. Nzuri. Naam.
Julaibib kitanda chake ilikuwa ni msikitini,
Subhanallah ta'ala.
kitanda chake ni ardhi, shuka lake ni mbingu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Manake anaitizama mbingu, hana la kujifunika.
Subhanallah.
Mtu kama huyu anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ala tatazawaji ya Julaibib,
Allahumma salli wa sallim. Subhanallah.
huowi Julaibib? Julaibib anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman yuzawiju Julaibib, nani atakayemuozesha nani?
La ilaha illallah. Julaibib.
Julaibib.
Nani atampa binti yake Julaibib?
Nani atampa mtu sura mbaya?
La ilaha illallah.
Hana mali, hana chochote, hana.
Hana nyuma hana mbele.
Manake sawasawa na maisha yetu ambayo sasa hivi watu wameiweka
Almadiyat.
katika madiyati, zile huruma ndani ya nyoyo zimekuwa nini?
Naam.
Pungufu, kwa sababu tumekuwa na tamaa ya kuweka mustakbal
Ndio. Allahu akbar. Ndio.
na huruma zikawa zifanya nini? Zimepotea ndani ya nyoyo.
Man yuzawij Julaibib?
Nani atakayemwozesha Julaibib? Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana uzawijuk, mimi nitakuozesha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Basi sahaba akasema, unamzozesha ambaye ni fakiri? Asema ni fakiri mbele ya watu, lakini ghani mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda akagonga mlango, anaenda kumposea nani?
Julaibib.
Julaibib. Anafunguliwa mlango, yule baba mwenye nyumba anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ahlan bik, karibu sana.
Allahumma salli. Ndio.
Akafurahi kwa kumuona nani?
Julaibib.
Mtume. Kumuona Mtume Julaibib hapo hayupo.
Mwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Nafikiri labda angemuona Julaibib saa nyingine labda mlango angeufunga labda.
Naam.
Unaona bwana, kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi na akaingia ndani, akasema lazima imeingia khairi leo, Mtume anaingia ndani ya nini?
Amekuja rahma. Ndio. Mashaallah nyumbani.
Akamwambia jituka khatiban, nimekuja nikileta posa.
Mashaallah taala.
Akasema neema alkhitba, posa iliyokuwa ni nzuri kama hii, nani atakayepotea leo, ataikataa leo? Nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaingia ndani ya nini?
Nyumba yangu.
Akamwambia lakini sio mimi ninayefanya nini, ninayemtaka binti yako.
Namtaka binti. Naam.
Waman ya Rasulullah, nani anayemtaka? Akamwambia li Julaibib.
Allahu akbar.
Mzee akakunja uso akainama chini, akaona sasa huu ni mtihani, alokuja kuposa ni Mtume, anayekuja kuoa Julaibib, binti yangu nimpe kweli?
Subhanallah, mtihani. Julaibib.
Maana watu wengine wanakosa dini kwa hali zetu sisi za kisasa na huruma. Anaweza akakwambia nani ampe mtoto wangu kikorogosi kama yule?
La ilaha illallah.
Manake watu natamka maneno kama haya.
Kweli kabisa.
Lakini huyu sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha nikamshauri nani?
Binti mwenyewe, mama yake kwanza.
Mama yake kwanza. Kurudi ndani kule nyumbani, anamwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yumo ndani na kaleta posa. Da, akafurahi karuka juu, mama bwana, posa imekuja, imeletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja kuposa mwanetu.
Akasema sio yeye anayemtaka. Nani tena? Akamwambia Julaibib. Akasema Allahu. Hapa bwana mtoto wa kike hayupo.
Subhanallah.
Hakuna mtoto wa kike. Nenda kamjibu mtoto wa kike bwana kwa kumuozesha Julaibib, hatutaki.
Hatutaki.
Angalia rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapokuja. Maana yake nataka twende kwenye point.
Naam.
Kifupi kwamba binti akaja akasikia munakasha upo kati ya wazazi wawili, akauliza, hivi hem nielezee ni nani alokuja kuniposa?
Aliyeleta posa. Naam.
Akasema aloleta posa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema lan yudhayyani Rasulullah,
Allahu akbar, Allahu akbar.
niachieni, Mtume hawezi kufanya nini? Kunipoteza hata siku moja, kuniingiza sehemu ambayo nini ni pabaya.
Pabaya
Ikabidi wampe nini?
kumkubalia.
Wamkubalie. Akaoa, akapea, akafurahi, akafanya nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea riziki, akamwombea neema kubwa kubwa. Lengo ambalo nataka kufika bwana, ikawa imefika wakati wa vita. Akatoka Julaibibu kwenda kushiriki katika nini?
Vita.
Katika vita. Ni sahaba ambaye hana kitu na ni mtu ambaye hana jaha, hana heshima, yani kusema kwamba ana heshima kubwa ndani ya jamii, labda familia yake, ukoo wake au nini. Maanake watu huanza kuangalia, jamaa ukoo wake vipi huyu?
Kweli.
Anamiliki shilingi ngapi?
Naam.
Au kama vitu kama hivi.
Ndio.
Basi katika vita vile akawa amekufa nani?
Julaib.
Julaibib.
Basi kisa hichi inshallah tutakamilisha baada ya mapumziko mafupi, kwa sababu ili ndugu yetu mtazamaji vile apate hamu ya kuendelea kusikia kisa chenyewe. Ndugu mtazamaji, tumefika katika nusu ya kipindi cha leo. Haya tutarudi inshallah taala katika nusu ya pili. Baki hapa hapo, baki na channel ya Rehma, channel Istiqama, baki tutarudi baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapo inshallah taala.
Arrahimun, Arrahimun, yarhamuhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.
Tumerudi tena ndugu za Waislamu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo, tukiwa bado na shekhe mwenye huruma, Shekhe Yusuf Al-Habsi. Asalamu alaykum Shekhe.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Julaibib akafa shahidi katika vita tukufu vya Kiislamu. Baadaye
Julaibib radhiyallahu anhu, baada ya kuwa kwamba amefariki, ikawa wamerudi kutoka katika uwanja wa vita.
naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anauliza masahaba, madha tafqidun, man tafqidun, nani amepotea katika nini?
Naam.
Katika vita hivi? Wa fulani na fulani na fulani, hakuna alomtaja nani?
Julaibib, subhanallah ta'ala.
Julaibib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana afqidu Julaibiban.
Allahu akbar.
Angalia huruma ambayo imo ndani nani?
Rahma, moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hapa ndo mtu inabidi afikirie kwamba mtu ambaye hana baba au hana mama au hana uwezo, hana mlezi, anahitaji sana kufikiriwa ndani ya nyoyo, kwa sababu hakuna ambaye angekaa kumfikiria yule Julaibib.
Allahu akbar. Naam, naam.
Mtume akasema ni haki yake, ni mimi nimweze kufanya nini?
Kufikiria
Kumfikiria. Basi wakatoka kwenda kumtafuta, wakamkuta amekatika katika baadhi ya vipande.
Julaibib. Subhanallah.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akambeba kwenye mikono yake, akasema, Julaibib, Julaibib minni wa ana minhu.
Allahu akbar. Laitani kuntu ana Julaibib. Allahu akbar.
Angalia huruma hiyo.
Allahu akbar.
Julaibibu ni kutoka kwangu, ni kutoka mimi katika mimi, na yeye ndo mimi na mimi ndo yeye.
Allahu akbar.
Alafu akambeba ndani ya mikono yake, akawaamrisha kina Anas bin Malik nane, wakaanza kufanya nini? Kuchimba kaburi lake.
Kumshughulikia. Naam. Naam.
Basi masahaba wanasema tulichimba kaburi mpaka tunamaliza, yule Julaibib hajashuka kwenye mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi.
Angalia mapenzi na huruma alokuwa nayo nani?
Mtume sallallahu alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Na twende katika mfano mwingine
Labda mfano tuende katika masahaba moja kwa moja.
katika masahaba,
Naam.
Sayyidina Umar radhiyallahu anhu halikuwa hana hata chembe ya huruma ndani ya nafsi yake wakati Uislamu bado hajafanya nini?
Katika ujahilia manake.
Hajauona, na alikuwa hakuna mtu angesimama kusema kauli yoyote mbele yake.
Allahu akbar.
Lakini angalia alivyoingia ndani ya Uislamu.
Subhanallah.
Siku moja amekaa akasikia tumbo lake linaguna, akaliambia tumbo lake, la tuqarqir hatta yashba atfalu almuslimin,
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
wala usilete vitimbwitimbwi hapa vya kunionyesha njaa, hutoweza kulia hapa wala kula chochote mpaka kwanza washibe nini?
Watoto wa Waislamu.
Watoto wa Waislamu.
Allahu akbar.
Angalia huruma alokuwa nayo Saidna Umar. Anatembea katika mitaa kutizama nani katika maskini ambaye anahangaika na kusumbuka. Anamkuta mama mmoja anachemsha mawe, majiwe ndani ya nini? Ndani ya sufuria, watoto wakiwa wanalia.
Sufuria,
Anauliza, nini, mbona wanalia na nini? Akasema, mimi nawabembeleza, nachemsha mawe haya kusudi wajue kama mimi nafanya nini?
chakula, piga chakula.
Chakula, alafu wanapitiwa usingizi wanalala.
Subhanallah taala,
Saidna Umar analia
subhanallah taala,
kwa kuona hali ambayo wanadanganywa watoto kwa njaa ili walale. Anakimbia kwenye Bait Mali Muslimin katika utawala wake huo, anatoa gunia kulibeba, anaambiwa leta tukubebee, iwezekani wewe ukawa ni nani kiongozi, alafu unabeba gunia kama hili.
katika khilafa yake hii. Naam, naam,
Akasema, atahmilu anni yawm alqiyama, mtabeba nyie mzigo wangu mimi siku ya Kiyama.
la ilaha illa Allah, la ilaha, subhanallah,
Anapeleka, anasonga chakula kila, anatengeneza chakula kwa sababu ya kuwalisha wale watoto kwa mkono wake.
Allahu akbar.
Hizo zote ni dalili za kuonyesha kwamba watu wanabadilika na kuwa na huruma baada ya kuwa ndani ya nini? Ndani ya Uislamu.
Sasa vipi wataweza kuishi waumini wao kwa wao ikiwa wao wanahurumiana, Shekhe?
Jambo la kwanza, lazima tuweze kuchukua taasisi ambayo ameileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum rukaan sujadan.
Ashidda ruhama bainahum bainahum. Naam,
Angalia sifa ya waumini ambao wana masahaba walikuwa na Mtume, walikuwa ni wapole, wanahurumiana, lakini ni wakali.
ndio,
Kwa nini? Kwa maadui zao.
ndio.
Sasa ndo sifa ambayo inabidi Waislamu waweze kufanya nini? Waweze kuichukua, ambapo wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sa'ir aljasad bisahar wal humma.
Allahumma salli. Allahu akbar. Idha, naam, walhumma
Mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana ni mfano wa kiwiliwili kimoja, ambapo kiwiliwili hicho unapopata kidonda kama ni kwenye mguu, basi maumivu unasikia mpaka kwenye sikio, unasikia mpaka kwenye unywele, ambapo unapoumia upande mmoja, upande wa pili huwezi kulala.
kimoja. Allahu akbar. Ndio, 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 kweli.
Hiyo ndivyo inapotakiwa kwamba Waislamu na waumini tuweze kupendana na kuhurumiana kwa wakati kama huo, ambapo sasa hivi kitu hicho kimepotea katika watu wengi.
Naam, kweli.
Usishangae kuona jirani yako anaibiwa, alafu ukafikiri labda anakusanya vitu, wamekuja kupakia vitu wanaondoka, kwa sababu hakuna huruma na hisia.
Subhanallah taala.
Alifika kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa waumini ni kama nyumba ambazo zimefanya nini? Zimeshikamana. Unaona? Ni kama nyumba ambazo zimekamatana.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi kwamba pale ambapo Muislamu na muumini wanaishi pamoja na wako pamoja, basi ni jambo la muhimu sana kuonyesha umoja na kutembeleana na kuhisiana, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudus, fima maana, katika maana yake anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudus anasema, mja wangu nimeumwa, nilivyoumwa hukuja kufanya nini?
Kunitembelea, kuniona.
Kunitembelea, hukuja kuniona. Mja anasema, vipi nitakuona wewe hali ya kuwa ndo mlezi wa nini? Vipi nitakuja kutembelea na wewe ndo mlezi wa viumbe wote?
Ndio Mungu. Naam,
Akasema, maridha abdi fulan falam tazurhu, ameumwa mja wangu fulani, hukwenda kufanya nini?
kunitembelea,
Lau zurta, ungeenda kumtembelea, au lau udtahu, ungeenda kumtembelea katika nani, katika maradhi yake, ukamwekea takhfifu, ungenikuta mimi niko wapi?
niko pale.
Niko pale. Nimekuomba chakula hukunilisha.
Subhanallah,
Anasema, vipi nitakulisha wewe na hali yako wewe ndo unalisha viumbe wote?
rabbil alamin. Naam,
Anasema, amekuomba chakula mja wangu fulani amekuwa na njaa, hukuweza kufanya nini?
kumpa
Kumpa. Ungempa mimi ungefanya nini?
nilikuta pale kwake.
Ungenikuta pale kwake.
Naam.
Sasa yale mapenzi ndiyo inabidi yaonekane kwenye nini? Kwenye umma wa Uislamu, jambo ambalo ni muhimu sana.
Katika wakati huu Shekhe, Ummat Muhammad unapitia changamoto nyingi sana ambazo zimeweka mbali katika kuyafata haya, ikiwa ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au mafundisho ya masahaba katika upande wa rehma, na hadi wapelekea wao kuwa na ikhtilafu kubwa kabisa, hasa ikhtilafu za kimadhehebu, ikhtilafu za labda kimakabila. Sijui jambo hili lina nafasi gani hata hasa tunapozungumzia swala zima la huruma baina ya Waislamu na Waislamu katika wakati wa ikhtilafu.
Kwanza jambo la muhimu ambalo inabidi tuzingatie, ikhtilafu za maulama ni rehma kwetu, lakini wenzetu au baadhi ya watu wengine wamezigeuza kuwa ni wadui,
Ni rahma, naam. Baadhi ya watu na naqama.
na pamoja na tabia ambazo wamezijengea kwa watu ambao hawajasoma, wamelichukulia ile swala kama ni nini, ni sheria ndani ya dini.
Subhanallah ta'ala.
Kwanza lazima tujue kwamba dini ina mambo haya mawili katika tashriati.
Allahu akbar. Yapi hao Sheikh?
Kuna mambo inabidi hayana mjadala, na kuna mambo Mwenyezi Mungu ameachia watu wajitahidi kwa kadri wanafanya nini.
Unavyoweza.
Nitakupigia mfano.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq.
Naam. Ila almarafiq.
Alivyobainisha Mwenyezi Mungu uso, osheni nini?
Ndio. Nyuso zenu.
Nyuso zenu. Hakubainisha mipaka ya nini,
Uso wenyewe.
lakini akabainisha wa aidiakum ila almarafiq, kwamba muosheni mikono yenu mpaka kwenye nini.
Naam. Vifundo.
Sasa kama watu wangekuwa kiungio au watu wangekuwa wana chujio la kuchuja hapa, wangeweza kufahamu kwamba dini haitakiwi kwa tukagombana kwenye mambo ya ikhtilafu.
Kiungio, samahani. Naam.
Mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyabainisha moja kwa moja hayana mjadala, lakini alivyosema wujuhakum hakubainisha kwamba min mambati sha'r ila dhaqan au shahmatul udhun ila shahmatul udhun, hakubainisha vitu kama hivi.
Kweli. Kutoka hapa mpaka pale. Ndio.
Ikabakia kwamba uso ilikuwa katika ada ya Waarabu maarufu, mipaka yake inafanya nini, haina haja, hakuhitaji.
Maarufu. Inajulikana.
Kwa hiyo inabakia kitu ambacho kinajulikana.
Naam.
Lakini angalia alipokuja kusema wamsahu biruusikum, alikuwa na uwezo kusema wamsahu ruusakum, kwamba panguseni nini vichwa vyenu, lakini akasema wamsahu biruusikum.
Vitu biruusikum.
Angalia watu walivyokuja kutofautiana. Maulama, hili swala Mwenyezi Mungu akaliachia wa watu wafanye nini?
Ijtihadi.
Wajitihadi, kwa sababu anasema walau radduhu ila rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, kwamba kuna maswala ambayo idha qada Allahu wa rasuluhu amran ma kana lakum madha, hamna kuchagua, ni hivi ni hivi.
Khira. Naam. Ndio.
Lakini kuna maswala ambayo law radduhu ila rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Naam.
Hata wakati wa Mtume SAW sallam, kuna wakati ambapo ilifika inakuja jambo, masahaba wanamuuliza Mtume, je, umeshuka wahai kwenye jambo hili au lana mashurata fihi? Swala hili limeshuka wahai tulifanya, manake halina mjadala, au tuna haki ya kufanya nini, ya kujitahidi sisi wenyewe?
Tujitahidi sisi wenyewe kutoa hukumu
Sasa angalia katika kupangusa kichwa, baadhi ya maulama wakasema biruusikum, panguzeni kichwa chote. Wengine wakasema baadhi, wengine wakasema la, upande wa usoni, wengine yani kifupi kwamba ikhtilafu hii wakaja wakaipata watu ambao ilmu yao haijawa nini, ikawa bado ni fupi elimu yao, wakaichukulia ni taasub.
bibaadhi. Naam. Fupi. Ndio.
Usipopangusa kichwa chote tayari wewe ni nini?
Kafiri.
Ni kafiri, au wewe tayari hujapata udhu vizuri.
Na kutenguka.
Sasa wewe ukija ukaniambia mimi udhu wangu haujatimia, nitakuelewa vipi?
La ilaha illa Allah.
Na hali ya kuwa masala matruku lilman lilijtihad.
Ijtihad. Naam.
Mfano, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomaliza katika vita al-Ahzab, akawaambia masahaba, akasema atadhauna aslihatakum walam tadhaha almalaika, vipi mnaweka nyinyi silaha zenu na malaika hawajafanya nini?
Hizo chini.
Nendeni kwa Bani Quraidha, fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha, msije mkasali sala ya al-asri isipokuwa kwa nani?
Fi Bani Quraidha.
Bani Quraidha. Jamaa kaondoka. Walivyokwenda masahaba radhiallahu anhum, ikawadiriki sala ya al-asri njiani hawajafika, na inakaribia kuzama jua, bado hawajafanya nini?
Ina maana wakati wa sala utapita.
Sasa masahaba wakakhtilafiana. Hawa wanasema bwana, inna salata kanat ala almu'minina, sasa sala inatupita bwana.
Kitaba makuta.
Tusali. Au anasema la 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 la.
Mtume kasema lazima tusali kule Bani Quraidha.
Mtume bwana akasema tusalie wapi? Kwa Bani Quraidha. Wengine wakasali, wengine wakafanya nini?
Wakaakhirisha.
Wakaakhirisha. Na wote walivyorudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqarrahum ala dhalik, anta musibu wa anta musib.
Allahu akbar. Na ni rehema mojawapo.
Unaona, hiyo ni rehma ya nini? Ya ikhtilafu.
Ndio.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo kuambia nyinyi mmekosea.
Mmoja katika makundi mawili.
Sasa tatizo letu sisi kwenye masala ambayo imekuja sio muhkam, na yenyewe tunakhtilafiana na tunamuingiza mtu kwenye nini, wakati kuna wasaa wa kuweza kufikiria.
Katika wakati kuna wasaa. Ndio.
Na hili ndo limefanya watu wakajenga misikiti tofauti.
Subhanallah ta'ala.
We madhali unapangusa kichwa nani mara moja, au we unapangusa kichwa nusu, mimi siwezi kusali na wewe,
Tajenga msikiti.
ninajenga msikiti wangu, sina pesa bwana.
Subhanallah.
Naam, walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa tafriqan baina almu'minin.
Dhirara. Subhanallah.
Mimi nitakupa kisa kimoja waqi.
Da. Naona wakati kama hauturuhusu kwenda katika kisa Sheikh. Wakati umekwenda kasi sana hadi naona umevutwa chini ya miguu yetu bila kumaliza.
La haula wala quwwata illa billah.
Pengine una mengi bado ya kuyasema katika yale ambayo umeyaandaa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutupa inshallah nafasi nyingine ya kuweza kuyafikisha inshallah taala.
Insha Allah taala, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe rehema na amani.
Nakushukuru sana umefikisha Sheikh Yusuf Al-Habsi alikuwa na sisi katika kipindi cha leo, katika kipindi cha Wenye Huruma Huhurumiwa. Allah ajalie hayo katika mizani ya mema yako na atubahatishe kukupata tena na tena wewe na wengine ambao watakuja katika kiti hichi na wafanye kazi nzuri kama unaoifanya. Jazakallah khair.
Amin ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu atunufaishe tuliojifunza na tuwekee wepesi katika mambo yetu, na ajalie tuwe na umoja.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma wahid sufufa almuslimin, Allahumma wahidhum ala alkalimati alhaq, waksir shawkata aldhalimin, waktub as-salama wal amna liibadika ajma'in.
Amin, amin. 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 Jazakallah khair Sheikh Yusuf. Na wewe ndugu mtazamaji, hadi hapo tunafika mwisho wa kipindi cha leo, hadi tutapokutana katika kipindi kingine. Kumbuka daima, arrahimuna yarhamuhumur rahman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Arrahimun, Arrahimun, yarhamhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.
Ahadi yake ni ya kweli jalali,
Huruma yake utapata insani,
wahurumie wote walo duniani.
Yarhamukum rahimu ya Rahmani,
Mke mume mkubwa mdogo, tufanyiane hisani.
Fakiri tajiri mzima sakim, pamoja na hayawani. Arrahimun, Arrahimun, yarhamhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.